Jidanganya mwenyewe kaka, mi nilikupenda kweli, wewe ukaniona kimada. Kwa penzi la utapeli, nenda zako mwana kwenda. Nasema sina mpango na wewe, sina mpango na wewe, sina mpango na wewe, sina mpango na wewe kaka.
Kaka samani mwanangu, yaani hapa nina kipengele ninavyokuambia, hebu nisaidie hata buku tu mwanangu, nitakurejeshea baadaye.
We hulipagi madeni bana, sikupi.
Niokoe bana, buku tu kaka.
Sikupi bana, mimi siwezi nikakupa hela.
Oya, oya, yani buku tu.
Hapana bana, mimi siwezi nikakupa hela bana. We huaga hulipagi madeni.
Shem, mambo?
Poa, ni aje?
Safi. Huyu mheshimiwa kaenda wapi?
Mheshimiwa kwako sio kwangu.
Sawa, ameenda wapi?
Huyu jamaa asubuhi anakuaga kama chizi hivi. Ana ugonjwa wa kukimbia kimbia. Yaani kama taira. Lakini wewe nenda kalale atakuja.
Sawa.
Kaka, kumbe nilikupita hapa.
Kawaida yako nishakuzoea.
Sawa, sasa sikia mwanangu.
Afu demu wako alikulizia unajua. Katoka mpaka hapa nini? Hii anaanza kuletea maaba maaba. Mimi nikamtimua. Oya, afu demu malaya sana ujue.
Du. Sasa sikia mwanangu, nina changamoto, sawa? Yaani huko ninapotoka nimetoka kupambania swala hili hili ambalo nakwambia wewe sasa hivi. Huyu anataka kuondoka ndugu yangu, sawa? Alafu mwana hapa sina hata 10. Sikia mwanangu, nisaidie buku tu. Baadaye mimi tutamalizana ndugu yangu.
Yaani wewe dogo unazingua sana ujue. Afu kila siku pigo zako ndo hizo hizo. Sasa ina maana gani mzee unaingia kwenye mahusiano afu una hela? Eh? Hivyo ujue wadudu usipokuwa na hela mani hawezi kukupenda.
Baby, ulienda wapi muda wote nimekuwa nakutafuta?
Yes, baby. Baby, nilikuwepo tu hapa, nilikuwepo tu hapa, nilikuwepo hapa hapa mpenzi wangu.
Usijisifu kupetipeti zako wanabeti na wanaonga manoti. Tafuta hela, acha kumbwela, squeeze ujanja mjini. Tafuta hela, tafuta hela, acha kumbwela, squeeze ujanja mjini. Tafuta hela, tafuta hela, acha kumbwela, squeeze ujanja mjini. Tafuta hela.
Baby, niambie unasumbuliwa na nini? Mbona kama hauko sawa?
Ni kweli siko sawa, na haya yote yanatokea kwa kulingana na ufukara niliokuwepo nao.
Kivipi?
Kuna namna yani sijisikii vizuri, najisikia vibaya. Umekuja Nyamwezi sina hata pesa kwa nimetoka huko kuongea na wana japo wanifikirie nikupe hata buku mpenzi wangu ikusaidie kwenye nauli.
Lakini hivi vitu ni vya kushirikishana baba. Sikia, kuwa na amani. Mi sijaja hapa kukuuzia wala kufanya biashara ya ngono na wewe. Nimekuja kwa ajili ya kupata furaha na wewe. Eh? Kama ningekuwa sina nauli nisingeweza kuja. Ina maana mpaka nimekuja hapa nauli ninayo. Ninachokitaka kutoka kwako sio pesa, ni furaha ya moyo na upendo wa kweli.
Nakuja hapa kukutafuta wewe na sio pesa. Sawa.
Nimekuelewa. Uko tofauti sana na wanawake wengine.
Sio tofauti, ni vile tu wanawake wengine hawajui wanataka nini kwa wanaume. Lakini wakijua watakuwa kama hivi.
Ni kweli, ila kuna kitu ambacho kinanichanganya sana akili yangu. Hivi ni kwa nini wanawake ukimpata mwanaume ambaye anakupa upendo wa dhati, unaachana naye unamfuata mwenye pesa. Ukimpata mwenye pesa, unaachana naye unamfuata mwenye upendo wa dhati. Hili swala linanichanganya sana. Unaweza ukanisaidia mpenzi wangu?
Huyo ndo mwanamke. Kama aliweza kudanganywa na nyoka kisa tunda, atashindwa kudanganywa kisa pesa?
Oya oya, oya mwanetu.
Jamani.
Ah, shika ile hela ulioniomba pale kwa ajili ya nauli ya shemeji nini, ila hakikisha baadaye unanirudishia. Maana unamsimamisha sana hapo, unamchoresha. Mani, tafuta hela. Wanawake hawapendi shida ndogo ndogo kama hizi, au sio? Si.
We kaka, naomba nisikilize. Acha dharau. Narudia tena, acha dharau. Ibuku usione kama ni pesa kubwa sana kwako. Sijui unanielewa?
Oya, oya.
Shika, ongezea na hii afu ukajifunze kuhusu mahusiano.
Baby. Au acha tu hizi mimi nizichukue mimi. Ngoja tu nizichukue. Mwache, nitazichukua tu mimi. Usijali. Nitazichukua.
Basi sawa. Basi tutaongezea na hii, itakusaidia kwa mahitaji yako binafsi.
Asante sana mpenzi wangu, nakupenda.
Nakupenda pia. Ila epuka marafiki wasiokuwa na faida. Bye.
Linanimaliza wallahi mimi penzi lako linanimaliza wallahi mimi.